Mbili kati ya serikali ya Zambia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano wa mawaziri sita, mawaziri wa nishati, mambo ya ndani na ulinzi kutoka nchi zetu mbili, ambao tumeufanya siku nzima hapa siku ya leo. Tumekutana kujadili masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya nchi zetu kwenye maeneo ya nishati, lakini hasa ajenda kubwa ilikuwa ni usalama wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Dar es Salaam Kigamboni mpaka Ndola, Zambia. Kama mnavyofahamu, tangu miaka 60 tumejenga bomba hapa la Tazama la kusafirisha mafuta ghafi kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Zambia, na wenzetu Zambia kule walikuwa na kituo au mtambo wa kusafisha hayo mafuta. Baadaye ile shughuli ya kuleta mafuta ghafi ikasimama kwa muda mrefu, lakini mwaka jana tukaanza mchakato wa kubadilisha hili bomba liache kusafirisha mafuta ghafi, lisafirishe mafuta yaliyosafishwa hasa dizeli. Kwa hiyo rasmi mchakato ule uliisha mwezi wa kwanza mwaka huu, na kuanzia tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka huu bomba hili lilianza kusafirisha mafuta ya dizeli. Sasa kama mnavyojua mafuta ya dizeli yana thamani, na kwa hiyo vichocheo au vishawishi vya kutoboa lile bomba na watu kuchukua dizeli vimeongezeka, na maana yake ni kwamba mahitaji ya ulinzi na usalama wa bomba hili pia yameongezeka. Sasa wenzetu wa Zambia wanategemea sana bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya mafuta yao, na sasa wameamua kutumia hili bomba kwa ukubwa na uzito unaostahili. Kwa maana hiyo sasa sisi nchi zetu zote mbili, ili kuhakikisha kwamba wenzetu wa Zambia wanapata mafuta hayo na sisi tunanufaika, kwa sababu pia Tanzania sisi ni wanahisa wa kampuni inayomiliki hili bomba la Tazama, lakini vile bandari yetu inatumika, kwa hiyo tunapata manufaa. Kwa hiyo tuna maslahi ya kuhakikisha kwamba ulinzi upo wa kutosha katika bomba hili. Tulifanya kikao cha kwanza cha swala hili mwezi Disemba mwaka jana, na leo ni kikao cha pili. Vikao hivi vimehudhuriwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ulinzi, tulikuwa naye, Mheshimiwa Hamad Masauni, waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Jacob Mwimbu, waziri wa mambo ya ndani wa Zambia, Mheshimiwa Peter Kapala, waziri wa nishati wa Zambia, na Mheshimiwa Ambrose Lufuma, waziri wa ulinzi wa Zambia. Mkutano wa leo ulitanguliwa na mkutano wa wataalam na mkutano wa makatibu wakuu ambao waliandaa mapendekezo mbalimbali ambayo mawaziri wameyapitia na kuyapitisha. Sasa pamoja na swala la ulinzi wa bomba, tumejadili pia masuala mengine mawili. Moja ni upanuzi wa bomba lenyewe ili lichukue mafuta mengi zaidi, lakini pili ni ujenzi wa bomba la gesi jipya la gesi kwa ajili ya kupeleka gesi Zambia. Makubaliano ambayo tumeyapitia leo yatahakikisha kwamba ulinzi unaongezeka, askari wanaongezeka katika bomba hili, miundombinu ikiwemo makambi na vituo vya polisi vinaongezeka katika eneo hili, matumizi ya teknolojia ikiwemo drone, ikiwemo fiber optic na yenyewe pia yanaongezeka, ushirikishaji wa wananchi katika vijiji ambavyo bomba linapita unaimarishwa, kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa ambako bomba linapita unaimarishwa, pamoja na mambo mengine yatakayotuhakikishia kwamba ulinzi unakuwa salama. Kwa hiyo kimekuwa ni kikao chenye mafanikio makubwa, na tunawashukuru sana wenzetu wa Zambia kwa kuja, na sisi tunafanya kazi hii tukisimama katika msingi imara wa mahusiano ya muda mrefu kati ya nchi zetu mbili yaliyoasisiwa na Rais Kenneth Kaunda wa Zambia na Julius Nyerere wa Tanzania, na sasa Mheshimiwa Hakainde Hichilema, Rais wa Zambia, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno na hayo ndiyo maudhui.
Niishie hapa, nimkaribishe mwenzangu Mheshimiwa Ambrose Lufuma, waziri wa ulinzi wa Zambia, ambaye yeye ndio kiongozi wa msafara wa Zambia, na yeye aseme machache. So my brother, I've just briefed about what we agreed today and the way forward. So it'll be our pleasure for you also to say a few words. Atakuja hapa.
Okay, thank you very much, my brother. In the first instance, I'd like to appreciate your hospitality, the